Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Na nikatafakari wito wa Watanzania unaotolewa sasa hivi. Nikasema tusikurupuke, ni lazima tuangalie na mitego tuliyotegewa. Na mitego hii nitaisema ninapomaliza, kwa sababu kuna kitu nataka nikieleza. Sasa la pili, wakati mchakato wa urais ulipoanza katika ujumla wake, nikawa napata tabu kidogo. Kwanza sikuwa nimeamini kuwa uchaguzi tutaufanya, sikuwa nimeamini. Nilikuwa nadhani kwamba kutafanyika uchambuzi mkubwa sana kabla ya taifa kusema tunafanya uchaguzi. Nilikuwa najiuliza na nimewauliza viongozi kadhaa, je, tupo tayari kwenda kwenye uchaguzi katika mazingira ya korona tulionayo? Nikajibiwa kwamba ndiyo tunaweza kwenda kwa sababu korona imepungua. Nikajiuliza swali la pili, je, tupo tayari kwenda kwenye uchaguzi bila kuwa na tume huru ya uchaguzi? Tume huru ya uchaguzi, ndugu zangu, maana yake ni kwamba uwe na tume katika ngazi ya wilaya hapa, mkoa na taifa, ambayo ina watu wa aina zote, wa dini zote, vyama vyote, aina zote za elimu, wanasiasa maarufu, bila kujali chama tawala, wanakuwa kwenye hilo kundi, ili wanapoamua kuhusu mwanachama anayeomba udiwani au ubunge apitishwe bila upendeleo. Sasa mtu mmoja akaniuliza, kwani huko nyuma mheshimiwa mlipitishwaje? Nikasema tulipitishwa kwa utaratibu huo, lakini katika mazingira ya sasa hivi ambayo mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au mkurugenzi anajisikia hofu kwamba akipita mtu wa chama kingine cheo chake kinaweza kuondoka, anaweza akafanya vitendo vya upendeleo kulinda maslahi ya cheo chake. Kwa hiyo katika mazingira ya sasa lazima tuwe na tume huru. Nikawa najiuliza, hili swala la tume huru tunafanyaje? Tuende nalo hivyo hivyo au kuwe na tume huru? Jibu likawa tuwe na tume huru. Nikawa pia najiuliza kwamba safari hii tumeambiwa waangalizi wa uchaguzi wa dunia, international observers, hawatakuwepo. Hawatakuwepo kwa sababu UNDP haijatoa fedha za uchaguzi, hawatakuwepo kwa sababu wengi wanahofia corona. Je, tupo tayari kwenda kwenye uchaguzi katika mazingira ya kutokuwa na waangalizi wa uchaguzi kutoka kote duniani watakaosema uchaguzi huu ulikuwa wa haki, ulikuwa huru na unaoheshimika? Tupo tayari kufanya hivyo bila kuwa na waangalizi wale? Nikawa najiuliza haya maswali. Wakati fulani nikasema inawezekana uchaguzi huu hautafanyika karibuni, utafanyika baadaye. Lakini wanasiasa wengine wakasema hapana, tukazanie moja tu la kuwa na tume huru na kuwa na waangalizi wa uchaguzi, mambo mawili, lakini tuendelee kuwa na uchaguzi. Sasa ndio maana tukachukua wiki mzima toka wiki iliyopita kuongea na wanasiasa ndani ya chama, kuongea na wanasiasa nje ya chama, watupe mwanga wa nini kifanyike, hasa kuhusu nia yetu ya kugombea. Sasa kuhusu kugombea ndani ya CCM tukafikia mwafaka na washauri wale wanaojua, tukafikia uamuzi kwamba sisi hatujamkosea mtu, sisi hatujawa wahalifu, sisi hatuna woga na tunajiamini, sisi Tuna haki kabisa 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 ya kugombea urais huu kwa sababu tunalindwa na katiba, sio utamaduni. Tunalindwa na katiba ya nchi. Lakini tukasema kwa kuwa kamati kuu tunaiheshimu, tunamheshimu mwenyekiti na tunaheshimu kamati kuu, tungependa basi kamati kuu itamke, iseme kwamba kile tulichokisema sisi wakati ule ni mapendekezo, ni bahati mbaya yalitoka nje, ni mapendekezo ambayo yatafanyiwa uamuzi na halmashauri kuu ya taifa mwezi ujao, mwezi wa 7. Na mpaka hapo halmashauri kuu ya taifa itakapokaa, Mheshimiwa Membe hana hatia. Wakitamka hivyo leo au wakitamka hivyo kesho, tutajaza kugombea urais Jumatatu asubuhi. Shangilieni sasa. Naomba nirudie. Naomba nirudie. Kwa kuwa chombo kinachotoa adhabu, kwa kuwa chombo kinachotoa adhabu ni halmashauri kuu ya taifa, na kwa kuwa kamati ya maadili tayari imeandaa taarifa yake na wameipitisha kwenye kamati kuu, na kwa bahati mbaya kamati kuu ikatamka kwamba Membe tumefukuza kinyume cha utaratibu. Kamati kuu au msemaji yoyote, awe katibu mkuu au katibu mwenezi, akieleza leo kwamba alichokisema Mheshimiwa Membe ni sahihi, sisi tunayo ripoti iliyotoka kwenye kamati ya maadili, na sisi kamati kuu tumeshaweka mapendekezo yetu, tunayapeleka kwenye neki. Neki inakutana mwezi ujao, lakini shughuli za urais ziko sasa. Mpaka hapo neki itakapokaa na kuamua iwapo Mheshimiwa Membe afukuzwe au la. Sasa hivi Mheshimiwa Membe yuko huru kujaza fomu, kugombea, kupata wadhamini na kujipima na rais. Wakitamka hivyo leo au kesho, Jumatatu nitajaza fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano. CCM oye! Lakini kamati kuu inaweza kukataa, ikasema ngotoshe, yani ikakataa, ikasema hapana, sisi tulichoamua tumeamua, Mheshimiwa Membe tumemfukuza, sasa yeye akitaka aende upande mwingine, tukutane mwaka 2020. Kamati kuu ni kubwa, inaweza kabisa ikakataa. Ikikataa, huwezi mimi kunituma niende Dodoma. Nikienda kule nikikataliwa kuchukua fomu, je, nikipewa ile fomu nikienda kwenye mkoa au kwenye wilaya nisimkute anayehusika, anasema ameitwa Dodoma kwenye ushauri au anauguliwa na mkwe wake, nimsubiri siku mbili. Haitawezekana, haitawezekana. Kwa hiyo kugombea kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi ambako kungewasha hisia kubwa na msisimko mkubwa wa watu kwenda kupiga kura, na watu wote wangesema uchaguzi huu unanoga kama mnavyousikia uchaguzi wa Zanzibar unavyonoga. Mnogeshaji ni mimi. Ukinikataa mimi nisiende kugombea, uchaguzi huu haunogi. CCM oye! Lakini kamati kuu inaweza kukataa, ikasema ngotoshe, yani ikakataa, ikasema hapana, sisi tulichoamua tumeamua, Mheshimiwa Membe tumemfukuza, sasa yeye akitaka aende upande mwingine, tukutane mwaka 2020. Kamati kuu ni kubwa, inaweza kabisa ikakataa. Ikikataa, huwezi Mimi kunituma niende Dodoma, nikienda kule nikikataliwa kuchukua fomu, je, nikipewa ile fomu nikienda kwenye mkoa au kwenye wilaya nisimkute anayehusika, anasema ameitwa Dodoma kwenye ushauri au anauguliwa na mkwe wake, nimsubiri siku mbili. Haitawezekana, haitawezekana. Kwa hiyo kugombea kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi ambako kungewasha hisia kubwa na msisimko mkubwa wa watu kwenda kupiga kura, na watu wote wangesema uchaguzi huu unanoga kama mnavyousikia uchaguzi wa Zanzibar unavyonoga. Mnogeshaji ni mimi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.